Yo, it's me Bin underscore 223. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana ukisubscribe utaweza kujipatia story nyingi zinazo trend mitandaoni. Sasa bwana, let's go direct. Hivi karibuni kulikuwa kuna msiba na msiba huo ni kwa wa Tanzania kiufupi kwa ujumla, baada ya kumpoteza Mrs. Sharo. Kwa wale ambao wasiomjua Mrs. Sharo ni mfanyabiashara lakini pia ni TikTok mkubwa tu, lakini ni video queen ambaye alishawahi kufanya kwenye moja kati ya muziki wa Dogo Sajenti, alishawahi kutokea pia, alishawahi kuapia kwenye nyimbo nyingi tu ameweza kuapia. Sasa bwana, mzozo uliokuwepo ni Mr. Sharo mwenyewe ambaye mpenzi wake Mrs. Sharo ambaye ndo aliofariki kwa maradhi ya sickle cell. Mpaka sasa hivi ndo inavyosemekana kwamba sickle cell ndo ilomuua Mrs. Sharo. Sasa bwana, kitu kinachoendelea ni kwamba familia ya Mrs. Sharo inamkataza Mr. Sharo mwenyewe mwenye mke wake asiende kumzika. Na kupitapita zangu nikapata baadhi ya mzozano ambao ulikuwa ukiendelea baina ya Mr. Sharo ambao aliamua kutoa povu lake nje. So acha nisiongee sana, acha nikusikilizishe, umsikilize mwamba jinsi anavyolalamika juu ya, lakini baadaye tutakuja kusikiliza pia maneno ya busara aliyotoa Kidena kuelekea kwa familia ya Mrs. Sharo.
Nimetuma 28,000, nimemtumia naniliu nani yule shoga yake Swaumu na muamala nao.
Ndio. Ndio.
Kweli wamepokea, wamesema wamekubali, wamepokea.
Sasa hapa nimerudi kuchukua nisikilize, napeka mizigo yangu nimemaliza, nafunga duka langu wenyewe mwasubiri kwa mizigo. Najua mke wangu yuko wapi, hospitali kwa hospitali nenda wapi? Wao, kwa sababu ana sindano za masaa.
Na kwa nini wao hawajakujulisha kwamba labda hali imebadilika? Kwani walikuambia ukashindwa kufunga duka?
Wameniambia yupo hospitali tu, tuma hiyo hela, tupo hospitali. Mama yangu mzazi hajaniambia kama hali imebadilika au kama roho yote aliyosema hali imebadilika, mwambieni hapo aseme.
Kwa sababu mimi najua kama Sharo angeambiwa kwamba jamani, hali ya mkeo imebadilika, njoo haraka,
Hamna.
Nisingekubali, nisingekubali, nisingekubali.
angeenda. Ndio.
Yaani ninapokuwa mbona mstari kimoja dadangu.
Nina wazo. Kwa nini hiyo simu ya Shuu watu wazima hapa wangeongea pembeni, tusiongee nao kwenye line. Shuu apige simu, alafu watu wazima, mimi niko tayari kuongea na huyo kaka pamoja, najitolea. Naomba tuongee pembeni kwa ajili ya
Yani subiri dada nani Dadona, Dadona hawataki kitu chochote hapa tulipo sisi, tukiendelea tutatukanwa tu.
Mm. Hawa hata hawatakaji kuongea, hawataki chochote Dona.
Oa jamani, ngoja niwaambie kitu kimoja basi. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Jamani, ngoja mimi nimalize duku langu hapa hapa kitu kimoja. Au sio bwana?
Yaani hawa hawataki, bora hata umalize.
Dada Edina, dada Edina, nisikize ambayo kitu cha msingi cha kukwambia.
Mm. Mm.
Yaani hao hawajaanza kunipenda leo wala jana, wala kunichukia leo wala jana, hao wananichukia kitambo.
Uliniambia, uliniambia juzi.
Nilikwambia eh?
Mm.
Sasa ngoja nikwambie chanzo cha kunichukia.
Juzi ume
Nakwambia chanzo cha kunichukia familia kina Zai yote haina ananipenda hata mmoja.
Mm.
Wananichukia vipi? Zai kuna kipindi tuliachanaga kabisa. Tukatokana hadi mitusi kama nakaa nyumbani. Wakaja kuja kumchukua Zai, wakarudi naye kwao. Baada ya siku tatu Zai akarudi kwangu. Unanielewa?
Ndio.
Au wakamwambia Zai, ukirudiana na Sharo sisi sio mwanetu, tusikujue. Na ndio maana hata Zai nikigombana naye nikimwambia ende kwao, aendaki kwao, anaendaga kwa shoga yake Swaumu.
Mm.
Zai mwenyewe siku ile nilivyomwambia nikupeleke Matitu ukauguze au kupeleke Zakiemu, asema Matitu nitaenda kwa siku moja, ila kesho yake uje kunichukua unipeleke Zakiemu, mara Matitu kule hawanikubali.
Sharon, usiongee mengine Sharon, usiongee mengine ukafufua mengine.
Rais, Rais,
Yaani hao wanataka mimi niongee mengi.
Rais, naomba nikwambie kitu Sharo, samahani.
Eh,
Sharo,
eh.
umenigusa samahani kama historia yako inafanana na yangu. Kwa hiyo nakusihi usiende, please, asiende
Asiende wapi kuzika?
Na mimi
msibani.
Kwani
siwezi jambo hilo kwenda kumzika sehemu niache.
Nisikilize, nisikilize Sharo, kama utakwenda jitahidi uwe na escort, yaani hakikisha una watu ambao hutaguswa mpaka unamzika mkeo.
Eh. Umesikia? Ngoja nikwambie.
Na kuomba mimi nina ushahidi yashanikuta kwa mume wangu mwenyewe kwa ishu kama hizi.
Sister, sister,
Sio lazima aende pale nyumbani kwao, aende msikitini, alafu aende kuzika makaburini.
Na kuomba ya na hata ukienda makaburini watu wazima wapo Sharo.
Eh.
Sister,
Ule ni msiba, watasema ngojeni tuzike, tofauti zenu mtafanya baadaye. Yule maiti hana kosa na hayo magomvi yenu.
sister,
Hapo inachoonekana ni familia ndo haimtaki Sharo, sio Dati.
yani wewe umeongea la msingi na sio leo wala kesho, toka muda familia hiyo msipendi.
Na nakwambiaje stori yako? Mimi nimemzika marehemu mamangu 2011, aliniacha mdogo sana. Nilitafuta kaburi kwa kupitia wachimbaji kwa vitu kama hivyo.
Nikupe siri moja dadangu, nikupe siri moja. Yaani walimwambia Zai, wewe ukirudiana na Sharo, wewe hapo sio mwanetu, sijui kwa chochote. Leo hii wanaoshikilia msiba wao hawataki mimi nije kuzika, na mimi ndio lokuwa namsaidia Zai.
Jamani, tuko live, haya mambo mengine jamani, sijui tungefanyaje.
Haya mambo ndio yalishaongelewa, niliwafanyia interview hawa nani, wameongea yote haya mambo yote yameongelewa, ugomvi wote Dona wameongelewa.
Zaidati, marehemu mke wangu dada Ledina, marehemu mke wangu alivyopanda live siku ile alisemaje?
Zaidati nimemfanyia interview hapa, kaongea kila kitu,
Mimi Sharo akinifukuza siwezi kaenda wapi?
hawezi kwenda nyumbani. Alisema Zai kila kitu, kwa sababu Zai hapendi.
Kwa nini? Zai alisema hapa siwezi kwenda
Zai
Ndio maana Sharo
nyumbani kijijini,
alisema hapa,
anakwambia hivi, wewe
nyumbani walinikataa kwa sababu ya Sharo.
mimi niwakumbushe tu, hakuna Sharo anachokisema ambacho hatujakisikia wakati tunamfanyia Zai.
umesikia Sharo?
Kisha ugomvi wa Zai na huyu Zai alituambia moja mpaka mwisho, ugomvi wao na wazazi wao na kila kitu. Mimi najua kila kitu, ndo tulivyomuita Sharo na yeye aongee upande wake, ndo tukaweza kufanya nini, kuwaunganisha waoane tena. Harusi ilikuwa bana.
Nikupe siri moja, nikupe siri moja. Zai ananiambiaje? Marehemu mke wangu anaambia vipi? Mme wangu, lipia kodi hapa hapa, lipia kodi. Mimi nataka nianze naye maisha, tupambane kama tulivyoanza mwanzo, tulikuwa hatuna kitu, tupambane tuende mbele. Lipia hapa kodi Sharo, tuishi kote, lipia kodi hapa. Na mimi jana ndo nimemtumia mama mwenye nyumba kodi, jana nimemtumia kodi, ila mimi nia yangu nisilipe pale kodi, nirudi mtaani. Akaniambia Sharo, lipia kodi hapa, mme wangu, lipia kodi, tukae hapa tufosi maisha yetu. Mimi nakupenda na wewe unanipenda, hebu tuache utoto, tufosi maisha. So mimi hata kama ukinifukuza siwezi nikaenda nyumbani. Mimi waliniambia nikiwa na wewe, wamenikataa ndugu zangu Anjeli kwa chochote.
Sharo, sorry kukuuliza hivi, wakati anaumwa na mlishajua huyu ndugu zake hawampendi, kwa nini angalau kumshirikisha mama ukampeleka nyumbani kwenu wewe? Kwa sababu kipindi mlivyooana Zai alisema mlikuwa mnaishi na mama yako wewe, kwa nini ukumpeleka kwa mama yeye ndo amwangalie kuliko kumpeleka kule?
Shida kipindi tu shida sasa tulivyompeleka, yani kipindi ambacho sijampeleka kwa mama, unajua sababu gani sijampeleka kwa mama?
Mm.
Hao walikuja na toyo nyumbani kwetu Kibwebwea. Unajua Wazaramo wakija sehemu
It's just like kama ulivyomsikia Sharo hapa amekuwa akitoa malalamiko kwamba hatakiwi, hapendwi katika familia ya Mrs. Sharo, familia ya kipenzi chake. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu. Lakini mzozo ndo mkubwa ambao upo kwa sasa hivi ni mzozo huo ni kuweza kuzuiwa Sharo kwenda kumzika mke wake wa halali, kwa sababu kipindi cha nyuma tunakumbuka kwamba Sharo aliweza kumuoa mwanamke wake Mrs. Sharo alimuoa kwa ndoa ya mkeka. Tunajua ndoa ya mkeka, aliweza kumuoa safi tu na akakabidhiwa mke. Sasa kulikuwa kuna maugomvi ya kifamilia baina ya mume na mke ambayo yalitokea yakapelekea familia Mrs. Sharo kuweza kumchukia Sharo, ndo mpaka leo hii imekuwa ni ngumu kuweza kumruhusu kwenda kumzika mke wake. Lakini kidini na kihalali, tukirudi kwenye masuala ya dini, kwa wale wanaojua dini wanaweza wakatudondoshea comment hii imekaaje na wakatuelekeza wakatuwekea sawa suluhisho lake ni nini. Lakini mimi ninavyojua mimi kwa upande wangu mimi ni kwamba Sharo anaruhusiwa na ana haki zote. Laiti kama angekuwa ni mwanamke wake tu kidogo ingekuwa ni mtihani, lakini kwa sababu ni mke wake wa halali, it means that ana haki zote za kwenda kumzika mke wake. Lakini ukiachana na hivyo Kidene Fighter, muimba singeli maarufu, akaamua na yeye kuruka live katika mtandao wa TikTok na kuweza kutoa ya kwake. Tupate kumsikiliza Kidene, then we will come back and close it.
Kidini, kihaki, Mwenyezi Mungu hapendi, yaani hicho kitu hakipendi Mwenyezi Mungu. Kwa nini hapendi? Kutokana kwamba mtu ashakufa, hawezi tena kujua chochote kinachoendelea. Kwa hiyo mwacheni, mwacheni free amzike mtu wake, kwa sababu katika wote sisi tunaenda kumzika yule, hakuna mtu ambaye atakuwa na uchungu naye kama Sharo, kwa sababu kuna nyakati tofauti. Mimi hao alikuwa anakuja Sharo, kuna muda Mrs. Sharo hadi kwangu, na anakuja ananielekeza kwamba Sharo, kimetokea nini, kimefanyika nini, na wanaongea nao vizuri, baadaye wanapatana, wanaongea pamoja, umeona, na kila kitu kinakuwa sawa. Na hujui kuna baadhi ya vitu vingine ni siri walikuwa wanapitia wakiwa pamoja wawili, vile vitu vyote unaona walikuwa wanapitia pamoja, hujui haya ni maisha. Kuna muda usikute watu walikuwa wanadaiwa kodi, kuna muda mtu alikuwa anafanya hichi, kuna muda alikuwa watu hawali, kuna muda alikuwa anafanya kwa vile vitu vyote walivyopitia pamoja ni vitu vikubwa sana, huwezi kumkatazia mtu mwenzako asiende kuzika, sio kitu kizuri hata kidogo. Kwa hiyo mimi ninachokiona watu sasa hivi tuzungumzie kwamba Sharo yule ni mtu wake, tuwazungumzie kwa mazuri, tumwombee dua Mrs. Sharo, Mwenyezi Mungu huko alipo ampokee kwa kila heri, kwa kila zuri, kwa kila zuri ampokee. Msiba upo maji matitu, mimi nimeambiwa, maana nilimuuliza shoga yake wa karibu sana, namuita Umi, nilimpigia simu asubuhi akupokea, akaniambia simu yangu niliacha chaji, maana mimi nilitumiwa message nyingi sana usiku, ila nikawa na usingizi, nikapigiwa sana. Sasa mimi nilikesha, maana nimetoka Dodoma, nimerudi jana, na jana hiyo hiyo nilivyorudi ikabidi niingie studio, na nikatoka hapo na kazi zingine nikaa nimezifanya. Baada hapo nikaingia kitandani, nilivyoingia kitandani ikabidi nilale. Kwa hiyo kitu kama hicho ikabidi mimi nifanyaje? Ikabidi nimuulize Umi. Umi akanigea taarifa asubuhi. Kwanza nikampigia Sharo, Sharo, vipi? Mimi napigiwa simu sana, Mrs. Sharo amekufa kweli? Akaniambia ndio Mrs. Sharo amekufa. Unajua nikikumbuka yani muda ambao tulikuwa tuko pamoja, tuko nini,
Hayo ni baadhi ya maneno ya Kidene Fighter akiwa anaongea kwa uchungu huku chozi likimdondoka akiwa anaumia juu ya Mrs. Sharo kuweza kutangulia mbele ya haki. Unajua siku zote watu wenye maumivu ni wale watu ambao waliopo karibu na wewe, tofauti na wale watu ambao waliokuwa wakiwa mbali na wewe. So Mr. Sharo ameweza, kama ulivyomsikia, ameongea kwa uchungu sana kuweza kukataliwa kwenda kumzika mke wake, na ndio moja kati ya watu ambaye ndio msiri wake, ndo alikuwa mwandani wake. Kwa hiyo huwezi ukakaa ukamzuia mtu ambaye alikuwa yupo naye karibu kwa sababu tu ya tofauti zenu. Hey, maiti ni maiti kama ulivyomsikia Kidene, maiti haelewi ugomvi wowote, haelewi tofauti zenu, bali kinachoeleweka pale ni kwamba mnatakiwa utofauti wenu muweke pembeni, then mumzike maiti. After that, kama mtaamua kuendeleza ugomvi wenu sawa. Kama mtaamua pia kuyamaliza hapo hapo inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu kuwekeana chuki binadamu kwa binadamu it's not good. Lakini swala ndo liko hivyo, sakata ndo liko hivyo, linaendelea hivyo, lakini Mwenyezi Mungu atajalia Mr. Sharo ataruhusiwa kwenda msibani, na kitu ambacho amesema hawezi kutokea kwenye msiba wa mke wake. Ulikuwa nami Bina_Yusuf23, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNCTZ, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni, yani TikTok, Instagram, Twitter, Thread kote. Unaweza kuzipata hapa hapa ndani ya Trending Biz. See you until the next time.